So kwa jina mimi naitwa Gaspar Mde, ni mkuu wa idara ya miradi kutoka Tanzania Private Sector Foundation au taasisi ya sekta binafsi Tanzania. Na leo tuko hapa kwa ajili ya kukabidhi vyeti kwa washiriki 83 wa mafunzo ya ujasiriamali au entrepreneurship yanayojulikana kwa jina la Empretec, Entrepreneur Technology. Mafunzo haya ni sehemu ya mradi unaotekelezwa na taasisi ya sekta binafsi Tanzania kwa ufadhili wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, yani AFDB, ambao ulianza mwaka 2021 na utakwenda kwa miaka 5 mpaka kumalizika kwa mwaka 2025. Hivyo basi mafunzo haya ni sehemu ya mradi huu ambao una stages mbalimbali. Stage ya kwanza ilikuwa ni kuweza kuwatambua wafanyabiashara au makampuni madogo madogo ya Kitanzania ambayo yanaweza yakajiendesha kwa mfumo wa franchise. Hivyo tuliweza kuwatambua wafanyabiashara hao au makampuni hayo madogo madogo zaidi ya 230 ambapo tuliweza kufanya nao majadiliano au interviews, na katika interviews hizo tuliweza kupata makampuni 120 madogo madogo ambayo sasa yaliweza kufanyiwa mafunzo, na katika mafunzo hayo tumeweza kupata wahitimu 83 ambayo leo tulikuwa tuna hafla fupi ambayo inalenga kuwapatia vyeti kwa ajili ya kuhitimu kwa mafunzo hayo.
Asante. Kwa majina naitwa Angela Kanausha Charles. Mimi ni mmiliki wa bakery inaitwa Oru Bakery, ipo Mivumoni, Dar es Salaam, na ni mshiriki wa mafunzo haya ambayo yameandaliwa na taasisi ya serikali TPSF. Mafunzo ni mazuri kwa kila mjasiriamali na mfanyabiashara hasa anayeanza, kwa sababu cha kwanza yanakufundisha kwamba matokeo chanya ya biashara sio bahati, ni lazima kuwe na mipango, lakini yanakuwezesha kama mfanyabiashara na kama mjasiriamali kuweza kufikiria sio tu nje ya boksi, bila boksi kabisa. Yani boksi unalichukua unaliweka pembeni, unafikiria. Kwa namna hiyo unaweza kutatua changamoto nyingi unazokutana nazo kwenye biashara. Yametubadilisha namna tunavyofikiri, yametubadilisha namna tunavyowaza kuhusu sisi wenyewe binafsi, lakini pia kuhusu biashara. Ni mafunzo ambayo natamani kama ingekuwa ni uwezo wangu, kila mjasiriamali na mfanyabiashara Tanzania aweze kuyapata.
Kwa majina naitwa Dr. Amani Makirita kutoka Amka Consultants. Ni mshiriki wa mafunzo ya ujasiriamali yaliyotolewa na TPSF kwa kushirikiana na African Development Bank na wadau wengine. Kwa kweli tumepata mafunzo bora sana ya ujasiriamali ambayo sio tu yametupa kile ambacho tunapaswa kujua kama wajasiriamali, lakini kulikuwa na mambo ambayo tunayafanya ambayo yametuwezesha kugundua madhaifu ambayo wajasiriamali wengi wanayo na mambo ya kuzingatia ili kufanikiwa kwenye ujasiriamali. Ni mafunzo ambayo yanatuwezesha kujua nini cha kufanya kwenye biashara, kuweza kuandaa mpango mzuri na rahisi sana wa biashara, kuweza kufikia masoko, kuweza kusimamia wa fedha kwenye biashara na kuweza kujenga biashara ambayo ni kubwa sana. Tunashukuru sana kwa mafunzo haya kwa sababu watu wengi tunaingia kwenye biashara tukiwa hatujui tunafanya nini. Unakutana na wazo kwamba na wazo bwana nikafuge kuku au nitengeneze keki au niuze spare au niuze hardware, lakini haujui unakwenda kufanya nini. Mafunzo haya yanatupa msingi ambao labda mtu ungeenda chuo kikuu kujifunze masomo ya biashara, lakini wajasiriamali wengi hatuendi chuo kikuu kusoma biashara, lakini yanatupa nini cha kufanya. Kwa hiyo ambacho ningependa kushauri kwa sekta ya taasisi ya sekta ya biashara Tanzania ni kuwezesha wajasiriamali wengi sana kupata mafunzo, kwa sababu kuna fursa nyingi sana za kibiashara Tanzania, lakini wajasiriamali wanashindwa kukua kwa sababu ya kukosa uelewa, wakati mwingine kukosa kuweza kupata fedha za kibenki. Benki zinakuwa zina fedha, lakini mtu hawezi kuendesha biashara yake kwa mfumo ambao ni mzuri. Kwa mafunzo kama haya yanatuandaa tuendeshe biashara yetu kwa mfumo mzuri na tuweze kupata mafanikio makubwa. Asante sana.
Ni mkufunzi wa programu inaitwa Empretec. Empretec ni programu ya Umoja wa Mataifa ambayo ni international program, na hii ilichaguliwa na ADB pamoja na TPSF Kwa ajili ya kuandaa wajasiriamali ambao watachaguliwa kuingia katika hii project ya AFRAP. Empretec ni program ambayo inawasaidia wajasiriamali kuwajengea uwezo katika maeneo ya kuwasaidia waweze kufocus, kuwa na mtazamo chanya katika kile ambacho wanachokifanya, kubadilisha tabia zao kama wajasiriamali kutoka katika yale mazoea ambayo walikuwa wanafanya shughuli zao kuingia katika mazoea mapya, kwa sababu tunajua ya kwamba hii project mpya ya franchising inahitaji watu ambao watafanya kazi katika mlengo na mtazamo wa tofauti, kwa sababu hiki ni kitu kipya kwao. Kwa hiyo Empretec program, haya mafunzo ambayo ya siku 6 ambayo wajasiriamali maliza yalikuwa yamelenga katika kuwafikisha hapo, na tumeona kama wengine mmevyoona wenyewe ya kwamba sasa hivi wako vizuri, wako excited, wako motivated kwa ajili ya kusonga mbele katika hatua ya pili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.